Na takriban vijana 600 kutoka kaunti za Lamu na Garissa wamelengwa kunufaika na mafunzo ya kiufundi kutoka kwa wafanyabiashara wadogo katika sekta za binafsi. Hii ni baada ya wakfu wa Aga Khan kutoa vifaa vya useremala, ususi na ushoni wa verehani kwa wafanyabiashara wadogo 21 kutoka kaunti ya Lamu. Akizungumza katika hafla ya kupeana vifaa hivyo, waziri wa elimu, vijana na michezo katika kaunti ya Lamu, Paul Kamau Theuri, amewahimiza vijana kutia bidii ili kujiepusha na dawa za kulevya, huku akisema kwamba serikali inayoongozwa na Gavana Fahim Twaha iko na mipango kabambe kuhusu vijana. Aidha, Kamau amesema serikali ya kaunti itawaajiri vijana 1000 kwa kazi ambazo ni za kitaaluma.
Kabla sijanena ataweza kusaidia. Mimi alikuwa ni
Wale ambao tunawapatia hivi vifaa, tunawaomba sana kwa kuwa hivi vifaa vitumiwe katika kuwasaidia wale watoto kupata taaluma na kupata mbinu ya kuweza kuijua ile kazi kikamilifu. Kisha sisi tutashikana na county government tena ili kuwapatia business skills, kwa mfano kama how to communicate with clients, kwa mfano kama namna ya kutumia teknolojia ya kuweza kupanua marketing strategies zao, namna gani first aid. Hivi sasa tunazungumza na Red Cross. Red Cross watatufanyia training ya first aid ili kuweza kuweka mazingira yao ya kuwa na usalama.
Aga Khan Foundation wamejitolea kwa bidhaa mingi sana ambazo zinatumika hata kwa college zetu TVET. Na tena naona wakiendelea kujaribu kukuza uchumi wa county, kwa maana wanapopeana vitu vifaa kwa wale ambao wamepitia through Lamu County, ambao wamepitia through the same technical challenges that we have, watakuwa wamejikuza, watakuwa wameikuza vijana wa Lamu County. Kile ningefaa sema vijana wale wako mbali wakuje tufanye kazi. Lamu County inajikuza, security ya Lamu iko sawa, na wale vijana wengine ambao wamejiingiza kwa madawa ya kulevya waachane nayo, wakuje tufanye kazi, tujikuze kwa kiuchumi.